Kula Pasaka na wanafunzi wake kama ilivyokuwa desturi ya Wayahudi, wameenda Yerusalemu kwa ajili ya kula nini? Pasaka. Lakini Yohana anaandika kwamba Yesu alivyokamatwa kule Getsemani, akapelekwa moja kwa moja katika mlango, akaingizwa ndani kwa Herode. Wakawepo jioni wanaota moto na Yesu amefungwa pale. Yohana alipokuja akaingia, kwa sababu alikuwa anajuana na wale walinzi wa ile kasri ya mfalme. Alipokuja Petro akazuiliwa, Yohana akaenda akamwombea mruhusu naye aingie, mruhusuni huyu naye mimi nafahamiana naye. Walipokuwa kule pale, Yohana anaandika kwamba wakataka wamuue, lakini wakasubiri mpaka majilio ya Pasaka ifike. Mathayo, Luka na Marko wanasema Yesu akaila Pasaka pamoja na wanafunzi wake. Yohana anaandika kwamba Yesu hakuila Pasaka na wanafunzi wake, bali alikufa siku ya Pasaka.
Amina.
Sio kama tunaelewana.
Amen.
Hii inamaanisha nini? Yohana alipokuwa anaandika mwanzoni, Yohana yule Mbatizaji anasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Na huyu ndiye Pasaka wetu ambaye ametolewa kwa ajili yetu. Kama ambavyo Musa aliagizwa kwamba wachinje kondoo, wachinje zile damu zake wanyunyize kama ishara ya kwamba siku hiyo ndio Mungu aliyowakomboa kutoka utumwani Misri na kuwapeleka Kanaani.
Amen.
Na hii itakuwa ni desturi yenu hata ukamilifu wa dahari.
Amen.
Kwa hiyo wakawa na desturi kusoma ile mambo ya Walawi sura ya 16, wakawa na desturi ya kufanya hivyo kila mwaka, wanachinja kondoo. Na utaona hata Yesu alipokuwa anakwenda Yerusalemu wakati ule, alikuwa anasema kwamba alienda ili aile Pasaka ya Wayahudi. It was Pasaka ya Wayahudi. Sasa alipofika kule, wakawa wameandaa, kila nyumba wameandaa kondoo, wengine wameandaa mbuzi, wengine wameandaa ng'ombe kwa ajili ya kuchinja kama Pasaka. Sasa maandiko yalikuwa yametoa unabii kwamba mlikuwa mnafanya hivi nyuma, mlikuwa mnatoa damu za kondoo na mbuzi na fahari kama sadaka ya Pasaka. Lakini saa inakuja ambako hamtatoa vile vitu tena, bali atatolewa mwana wa Adamu, atachinjwa, nayo itafanyika Pasaka kwenu. Na ndivyo mtakapokuwa mnafanya meza ya Bwana.
Amen.
Mtakuchukua divai na mkate, na hii itakuwa ni ishara. Kila mnywapo mnasema hii ndio damu ya Yesu iliyotolewa msalabani.
Amina.
Kwa hiyo Yesu kwa mujibu wa Yohana alikuwa ndiye Pasaka mwenyewe.
Amina.
Si kama tunaelewana?
Amina.
That's why nikataka tujifunze kitu kuhusu Yohana Mtakatifu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hao wengine hawakukosea, walikuwa na maana zao kuandika vile.
Amina.
Injili ya Yohana isingeeleweka kwa Wayahudi. Wale jamaa unajua walikuwa ni, unajua Wayahudi tunawachukulia hizi, eh? Si mnaona tu kabisa hizi. Si mnawasikia? Yaani dunia nzima including Tanzania. Yaani discussion kubwa wale jamaa, kwani wasitulie? Mbona wanapiga wenzao sana? Si mnasikia kinachotokea Israel? Yaani wale jamaa wakiguswa kidogo, yaani kama malasti boni wa dunia vile. Yaani wenyewe wakiguswa kidogo sema hey, sisi hatujawahi kuguswa. Kitakachokuja kutokea dunia msije mkatulaumu. Yaani yule anatoaga tamko anasema dunia msije mkatulaumu.
Amina.
Kwa sababu wenyewe wamekuja, sisi tulikuwa tumetulia zetu. Ngoja tumalize hii sherehe ya Yom Kippur. Tukishatoka hapa msije mkatulilia, oh sijui Palestina free Palestina sijui free. Msije mkatuambia haya maneno. Tukio tutakalolifanya nchi zote hazitaamini.
Amina.
Yaani wale jamaa ni watu fulani, yaani sio na akili gani? Waliwahi kufanya tukio moja hivi, wakati ule nchi zote za Kiarabu zimepanga kwenda kuishambulia Israel, kuifuta katika uso wa dunia. Alafu wamejiandaa, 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 wakajua jamaa wametulia tu kizembe. Wanasema ndani ya sekunde 5 zilipigwa nchi zote za Kiarabu, zile kambi za kijeshi, na ile mipango yote iliyoandaliwa imeelekezwa Israel, ikazimia yote ndani ya sekunde 5.
Amina.
Sasa hivi jamaa, yani unajua hata katika ile baraza la Umoja wa Mataifa Netanyahu likasema mimi sikutaka kuja, ila maneno niliyosikia kwenye TV mnayoongea nikaamua nije mwenyewe, nije nitoe ufafanuzi vizuri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sio kama mnafuatilia vyombo vya habari.
Amen.
Yaani Netanyahu akiwa anaongea ni kama dunia inaongea na kuna watu wanasikiliza. Wewe angalia ka Israeli ni kataifa ambacho hakana miaka 80 tangia kawe.
Amena.
Lakini nchi zote za Kiarabu zote tena kinyoka amezunguka hapo katikati pale. Hawajawahi kukaweza.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo Wayahudi usiwachukulie simple. Kwa hiyo wakati ule Yesu alipoondoka, unajua kuna watu wengine waga na walaumu wanafunzi wa Yesu. Yesu aliwacha maagizo kwamba nendeni mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Unajua alipoondoka Yesu alifanyaje wale jamaa? Yaani kabla Yesu ule yaani kaburi lake alianza kutoa harufu kwa maelezo yao. Petro akarudi kuvua samaki. Si wote tunajua?
Amen.
Akamchukua na ndugu yake Andrea akasema yule mshikaji tulikuwa tunamfuatafuata, naona ameshaondoka. Sasa turudi katika shughuli zetu kwa sababu hao Wayahudi watatuua. Amen.
Amen.
Akaendelea na shughuli zao. Yaani Yesu ilibidi aje aingilie kati. Akawarudisha. Lakini pamoja na yale wakajifungia Yerusalemu. Wakawa wanaabudu pale pale tu kwenye kanisa lao, pale pale kwenye. Yesu akamwambia nendeni ulimwenguni kote. Majamaa amejifungia pale pale Yerusalemu. Ukiwauliza wanasema tulikuwa tunaogopa kutoka tutauliwa. Kuna mtu anaitwa Sauli ama Paulo baadaye. Alikuwa anaua watu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo Yahudi namuelewa Mathayo kwa nini aliandika vile alivyoandika. Alikuwa anajihami. Luka naye alijihami, Marko alijihami.
Amena.
Lakini Yohana akaamua kutembeza mstari.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na unajua ilimkosti. Tukifika mbele hapo tutakuja kujifunza siku moja gharama walizoziingia wanafunzi wa Yesu. 80% ya wanafunzi wa Yesu walikufa vifo vya mateso makali.
Amena.
Mtu pekee ambaye hakufa hivyo vifo vya wengine wote alikuwa nao mshikaji. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huyu jamaa alikuwa na kera kwa injili zake. Alikuwa amenyooka hivi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakakereka wafalme, wakasema huyu jamaa tunamuua. Wakasema mimi sio jamaa. Amen.
Amen.
Walipotaka kumuua wakajaribisha mbinu zote kama walivyokuwa wakamata wakina Petro, wakina Yakobo, wakina James wanawaua. Wakamkamata, wakajiingiza mkenge, wakamkamata na Yohana.
Amen.
Wakataka wakapiga sana jamaa halifi. Yaani unapiga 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 alafu baadaye linajikumuta, limemaliza kupiga yeye alafu linatoka linaendelea kuhubiri nje.
Amena.
Akasema huyu jamaa ni mtu gani? Wakachemsha lami. Unajua lami ile lami yani mafuta yanachemka mpaka anatokotea hivi. Wakachemsha, alafu wakamchukua mzima mzima kwa winchi, alafu wakamtumbukiza ndani. Wakapiga mikono kwamba sasa tumemaliza, tumeshamteketeza huyu Yohana na kila na injili zake. Walipomaliza wamechochea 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 mpaka lami ikaisha. Ikaevaporate mpaka ikaisha. Alafu jamaa likatoka likajikung'uta hivi linatoa uchafu. Samahani, Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Sio huyu tumemtumbukiza kwenye pipa la mafuta huyu. Aliposhindikana kabisa, wakasema sasa iko jawabu moja la mwisho, hajawahi kuchomoka mtu.
Amen.
Wakampeleka katika kisiwa kimoja ambacho walikuwa wanaishi wanyama wakali duniani, ambapo hakuna maisha, there is no life in that place. Panaitwa kisiwa cha Patmos. Wakaenda wakamtupia kule. Alafu jamaa alipofika kule ndo wakamalizia sasa Biblia, akasema kuna vitu nilikuwa sijamaliza, nilikuwa nahitaji utulivu. Ndo akachapa ufunuo wa Yohana wote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo huyu jamaa huyu mimi huwa najisikia fahari kumuongelea.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Sasa muda wetu unaenda, lakini Daudi alisema kwamba neno moja ndilo nitakalolitaka kwa Bwana, si ndio? Linasemaje? Daudi anasema neno moja nitalitaka kwa Bwana, nalo ndilo ninakolitafuta, nikae nywani mwa Bwana siku zote za nani? Za maisha yangu. Alafu watu wakajua kwamba Daudi anatania hivyo, utakaaje kanisani siku zote za maisha yako? Eh? Soma Luka pale utaona kuna jamaa alitimiza hilo andiko. Tena mwanamke. Soma Luka, Luka sura ngapi? Ya tatu, eh? Ya pili 36. Luka sura ya pili 36. The Bible is real, eh? Anasema kwamba Luka 2:36 anasema palikuwa na nabii mke jina lake Ana binti Fanuel wa kabila ya Asheri, na umri wake ulikuwa miaka mingi. Alikuwa amekaa na mume miaka 7, baada ya wanawali wake. 37 anasema, naye ni mjane wa miaka 84, haondoki katika hekalu, ila huabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Yesu asifiwe sana.
Amen.
Daudi aliandika, watu wakajua bwana, Daudi umeandika, lakini wewe ni mfalme. Kwa hiyo hata ukishinda kanisani wanakuletea tu ripoti maaskari na nini. Sasa huyu mama akatimiza lile andiko. Aliolewa binti mdogo sana. Wakati wa Wayahudi ukisoma katika Numbers walikuwa wanaolewa wakiwa na miaka 15, 16. Kwa hiyo tunachukulia alikuwa na miaka hiyo. Alafu akaishi na mumeo kwa miaka 7. Alafu mume wake akatwaliwa. Yule mama akabakia mjane, hakuwa na mtoto. Alafu akaendelea kukaa hekaluni kwa miaka 84, jumlisha 7, miaka 91. Anaishi hekaluni usiku na mchana, anaabudu, anafunga na kuomba siku zote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua alikuja kuacha lini kufunga na kuomba na kukaa kanisani? Alipozaliwa Yesu.
Amina.
Soma pale mistari ya 38. Alipozaliwa Yesu amekuja hekaluni kwa mara ya kwanza, wamemleta kama sadaka kumshukuru Mungu. Akampokea mikononi mwake akiwa na Simeon yule mzee. Akasema, sasa macho yangu yameuona wokovu wa Israeli ulioandaliwa, ambao nilikuwa nikiomba usiku na mchana kwa ajili ya kusudi hili kutimia.
Amen.
Sasa mruhusu mtumishi wako akapumzike kwa amani. I just came for this mission. Maisha yangu yote ya usichana wangu, ya utu uzima wangu, mpaka nimekuwa mkongwe, nimekuwa nikiishi hekaluni.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa sisi tunakaa hekaluni masaa mangapi? Machache eti? Yeah. Sawa. Kwa hiyo huyu Yohana, hiyo Injili ya Yohana ina majina kama matatu hivi. Unaweza ukaita mojawapo katika hayo matatu. Amen. Alafu kuna sehemu nataka tufike. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna sehemu nataka tufike. Soma pale. Huyu Yohana alikuwa ni mwana wa Zebedayo. Soma Yohana 21:24 imeandikwa hivi. Na profession yake, taaluma yake alikuwa ni mvuvi wa samaki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alikuwa ni mvuvi wa samaki, yeye pamoja na kina Petro alikuwa anavua samaki. Alikuwa mwanafunzi wa Yesu aliyempenda kuliko wale 11. Soma Yohana 13:23 utakuta imeandikwa hivyo. Amen.
Amen.
Kiendelea, alikuwa ndiye mdogo kiumri kuliko wanafunzi wote. Amen. Alikuwa mvuvi na ndugu yake na Yakobo. Walikuwa wawili ndugu wanafunzi wa Yesu. Mmoja wapo alikuwa ni Yohana, mwingine alikuwa ni Yakobo. Alikuwa anajulikana na kuhani mkuu. Nimewaambia ile habari, eh?
Amen.
Soma Yohana 18:15. Alikuwa anajulikana na kuhani mkuu. Yohana 18 mstari wa 15 nasema, wakamfuata Yesu Petro na mwanafunzi mwingine, na mwanafunzi huyo alikuwa amejulikana na kuhani mkuu, akaingia pamoja na Yesu. Ila Petro alipokuja akazuiliwa mlangoni. Amen. Alikabidhiwa na Yesu kumtunza mama yake Yesu ama Mariamu. Amen.
Amen.
Alikuwa wa kwanza kwa wanaume wanafunzi kuliona kaburi la Yesu baada ya kufufuka.
Amina.
Nakumbuka Yesu alipokuwa amefufuka, alienda kwanza Mariamu. Alafu akaja kuwapasha habari wanafunzi wake kwamba tumekuta lile kaburi liko wazi. Hatujui wapi wamemweka Mwokozi wetu. Wakatoka mbio Petro pamoja na Yohana. Yohana akawa anakimbia yule jamaa kama alivyokasongo, Akapita mbio zaidi, akampita, alafu akaenda akakuwa kwanza kwenye kaburi la Yesu. Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yeah. Alikuwa akimtambua zaidi Yesu. Yesu alipowatokea Petro na Yohana wakati wanavua samaki, Petro akaanza kumbishia Yesu. Alafu Yohana akambonyeza Petro akamwambia huyu ndiye Masihi.
Amen.
Alafu by the time Petro anakuja kushangaa hivi, Yesu ameshapotea tena.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna sehemu nataka tufike.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tulikuwa tumeweka hizi notes kwa ajili ya vijana hapa. Tulikuwa vitabu vya Agano la Kale nilikuwa nimevigawanya.